Mambo vipi? Xizo JR hapa. Mimi ni naenda kama Baba Gen-Z. Nimekutana na Allan Lucky.
Naam.
Baba kutoka generation gani?
Mimi ni millenial.
Ah, okay. So ni baba generation Gen-Z, baba generation Millenial. Niambie, kati ya wanao watatu ni mtoto gani ambaye unampenda kuliko wengine wote?
Nawapenda wote. Hakuna kipimo. Wote nawapenda kwa kiasi kinachoendana.
Kuna shida gani kama ukimpenda mtoto mmoja kwa kiwango kikubwa kuliko wengine?
Uliza swali sahihi.
Kuna.
Swali sahihi ni kwamba yupi unampa attention zaidi. Unajua kumpenda mtoto na kumpa attention ni vitu viwili. Sawa? Tofauti kabisa. Kuna mtoto ambaye unaweza ukawa unampa attention zaidi na kuna mwingine ukamwona tu huyu hahitaji attention, kwa sababu hata watoto wenyewe wako hivyo, wako tofauti. Kuna mtoto anahitaji attention na kuna mtoto ambaye hahitaji attention, yeah. Lakini kwenye jicho la nje unaweza ukaona kama mtoto anayepewa attention sana ndo anapendwa sana, na ambaye hapewi attention kwamba hapendwi. Lakini kawaida inakuwa haiko hivyo, at least kwangu mimi. Na kuna changamoto kama kweli mzazi anaweza kuwa na anampenda mtoto mmoja kuliko mwingine.
Changamoto gani?
Changamoto ipo kwa sababu upendo ni kitu kikubwa sana, unajua, sio kitu kidogo. Upendo ni inabeba haiba yako nzima na jinsi unavyojiendesha towards yule mtu unayempenda. Kwa kama ni mtoto, upendo wako wewe kwa mtoto unabeba jinsi unavyojiendesha ukiwa naye, hata kama hauko naye pia, yani jinsi unavyojiendesha kuelekea yeye.
Okay, so sawa. Nataka uniambie hapo, umezungumzia kuhusu umetenganisha kati ya kumpenda mtu na kumpa attention. It's obvious hiyo attention itaonekana kama ni upendeleo kwa namna moja au nyingine. So je, ni vizuri watoto wengine wakajua kwamba huyu anapewa attention kuliko sisi na yeah, wanatakiwa wajue hivyo, na kama wanatakiwa wajue ina faida gani wakijua, na kama haina faida ni kwa nini haina faida?
Mwingine hawapewi. Jibu nitakalolitoa sio jibu sahihi. Ikiwa namaanisha kwamba mimi sio mtu kwamba ndo nimeandikiwa kwamba mimi ndo ninachokisema kiko sahihi.
Yani, hii ni session ya kupata experience, ni experience tu
Kwa hiyo jibu nitakalokupa ni jibu la experience yangu na mimi kama mimi navyoona.
ndio nachokihitaji zaidi. Sawa.
Sawa? Watoto watakiwa wajue kwamba mmoja anapewa attention zaidi. Kwa sababu hiyo itawafanya watoto waanze kujitenga. Kwanza kujitenga kati yao wenyewe. Hawawezi kukaa pamoja kwa sababu wanaona kwamba sisi hatuko sawa. Umeona? Kama baba anampa attention sana mtoto mmoja, maana yake huyu mtoto mwingine atajiona yeye hayuko sawa na yule. Kwa kwanza kunakuwa kuna utengano kwa watoto wenyewe. Lakini pili kunakuwa kuna gap kubwa kati ya mtoto ambaye hapewi attention, ambaye anajua hapewi attention, na mzazi wake. Kwa hiyo hata mtoto akitoka, kwa mfano akiwa anacheza na wenzake akawa bullied, anaweza akataka kukimbia ndani kwenda kusema kwa baba, lakini anagundua hapana, mimi sio fulani. Angekuwa fulani hapa anapiga kelele hapo nje, baba anatoka huko ndani kwa mbio zote kwa sababu anampa attention. Umeelewa? Sasa mtoto hatakiwi kujua hivyo. Yaani watoto wote wanafaa kuwa na level, wawe na understanding moja kwamba labda nijaribu kwanza kudefine ile attention unayompa. Attention sio ile tu ya kukaa kumwangalia, kuwa naye muda wote na nini, lakini pale anapokuhitaji, are you there? Umeona? Mimi nina uzoefu wa miaka 14 kama mzazi.
Parenting.
Unaelewa manake?
Sielewi, ndo nakusikiliza.
Manake ni kwamba nina mtoto mwenye miaka 14. Uzoefu wangu ulianza pale alipozaliwa.
Okay.
Sasa hivi nina uzoefu wa miaka 14.
Mtoto wangu wa kwanza miaka 14. Umeelewa? Sasa kwenye uzoefu wangu wa kulea watoto ni kwamba mtoto anajua kwamba mzazi ndio mtu ambaye ana uwezo wa kusolve matatizo yake na changamoto zake muda wowote ule. Umeona?
Ndio.
Na changamoto za kitoto ni nyingi, ni za kitoto kama neno lenyewe kitoto linapokuwa. Yaani vitu vidogo vidogo tu, ameshindwa kufungua chupa ya maji. Au kama mtoto wangu mmoja leo ananiambia nani ile pad haichaji. Vitu vidogo vidogo tu. Sasa je, akisha kuambia hivyo, how do you react? How do you solve that problem? Je, unamdismiss tu unaona anakusumbua? Au una take time kuacha unachokifanya na kumsikiliza, kumuelewa na kusolve tatizo lake? Sasa hiyo ndio attention ambayo naizungumzia. Sasa kwenye ukiwa na watoto zaidi ya mmoja, kuna wengine ni problem solvers, they solve their own problems, they don't need you. Umeona? Lakini kuna wengine every single step of their activity of their life they need help, kwa sababu ni watoto. Hata tu kuvaa kiatu atahitaji umsaidie, hata kutafuta alipoweka kiatu chake itabidi umsaidie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo attention huwa inatofautiana. Lakini hata huyu ambaye ni problem solver, ambaye sio kila wakati unamsaidia kwa sababu ana solve their own problems, kuna time huwa naye ana changamoto ambayo hawezi kuisolve. Sasa je, unavyo respond kwa yeye ni sawa sawa na ulivyokuwa una respond kwa yule mwingine ambaye anataka nani kila siku? Hapo ndo kunaanza kuwa na utofauti, na ndipo mtoto anaanza kuanza kuona kwamba mimi ni tofauti na yule. You get?
Yeah. So mtoto ambaye amesha notice kwamba dada yangu, kaka yangu au mdogo wangu anapewa attention kuniliko, inakuwa inamletea madhara gani yeye kwa mfano?
Anavyoendelea kukua, psychologically inamuaffect.
Kivipi?
Kwamba tayari anaona kwamba mtu ambaye namtegemea kama ndo nguzo yangu hayuko makini na mimi, hanipi ile attention ambayo inatakiwa. So anapoanza kukua kuona kwamba yeye yuko tofauti na mwenzake, ndipo anapoanza kujidistance na mwenzie, na pia anaendelea kujidistance na baba. Kama hapa natoa mfano wa baba sana sana. Anajidistance na baba na anaendelea kujidistance pia na watu wengine ambao angeweza kuwaweka kwenye nafasi ya ubaba. Kwa mfano hata akiwa shuleni anaweza, kwa sababu ameshazoea kutopewa attention, umeona, anaweza akaona kwamba I don't need to go to the teacher to tell the teacher about this problem, kwa sababu adults don't give me attention. Yeye ana generalize kwamba adults don't give me attention. So hiyo anavyokuwa inampa psychologically, inaendelea kumaffect. Na baadaye ndo unakuta kuna watu ambao wanaishi na mambo yao, hawahusishi watu wengine wowote, ama unakuta watu ambao wanaishi kwa kujitenga. Do you understand? Yeah, yani kwa sababu tayari amekuwa hivyo kwamba nobody cares about me, nobody gives me any attention. Umeona? Kwa hiyo anakuwa ameshajitengenezea ngozi fulani nene hivi ambayo inamweka kwenye space yake, ambayo leo hii tunazungumza kwamba watu wako aina tofauti tofauti, lakini hawa watu wanakuwa molded. Yani kama mfinyanzi anavyofinyanga chungu hivi, vile ambavyo anafinyanga ndivyo ambavyo chungu kitatokea. Umeona? Kwa hiyo binadamu pia wako hivyo, wanatengenezwa, wanakuwa molded na wanakuwa molded sana na watu waliowazunguka, wazazi na wale watu wanaoishi nao kila siku. Kwa hiyo wazazi ndo namba moja, kwa sababu ndo wamewaleta duniani. Kwa hiyo umemleta mtu duniani, unahitaji ku take care ya yule mtu, lakini sasa uhusiano wake wewe na yule mtu hauko guaranteed kwa sababu ya tabia zenu wawili, na yeye tabia zake zina reflect tabia zako. Wewe kama mzazi ukiwa ni mtu wa kujidistance, naye atakuwa ni mtu wa kujidistance. Wewe kama mzazi ukiwa ni mtu wa kuto Onyesha attention kwa mwanao kwa chochote anachokifanya, hata kama ni cha furaha. Umeona, mtoto anaweza akawa anajisikia vizuri sana, ameamua kudance kamziki pale, anataka we umuone, anataka umpigie makofi, anataka umfurahie. Lakini we uko busy na mambo yako mengine, tayari anaanza kuona kwamba whatever I do nobody cares. Sasa ile ndo inakuja, that's how you mold your child. Sasa lazima tujiulize kama mzazi, unamtengeneza mtoto wako awe ni mtu wa namna gani, awe kama wewe. Wakati mwingine unaweza ukajireflect mwenyewe ukasema, hivi mimi nikijiweka kwenye skana nikajiskani, je, mimi niko sawa? Je, kama ningeamua kujitengeneza ningetengeneza nini na nini kwangu mimi? Je, mimi ni mtu ambaye ndo na mimi kama nikiamua kusema kwamba nataka mtu awe wa aina fulani, je, yule mtu wa aina fulani ndo mimi ama kuna vitu na miss? Umeona? So unapojireflect, kuna siku moja nakumbuka nilitengeneza video moja nikasema, if you spend time every single day, even just for 10 minutes, think about yourself, tayari immediately utaanza kuona gaps kwamba mimi ni mchoyo, mimi nina hasira sana ambazo hazina maana, ama mimi ni mtu wa hivi, unajua kuna vitu utaanza kuvinotice wewe mwenyewe bila mtu yoyote kukuambia, kwa muda wote ule. Utaanza tu kuvinotice taratibu taratibu taratibu. Umeona? So you are the reflection. In fact, your kids are reflection of you.
Okay.
Umeona? Yeah. So to answer your question, watoto hawataki kujua kwamba wanapewa attention tofauti. But sisi wazazi mara nyingi watu tunajua kwamba huyu anahitaji. Hata ukisikia ana scream somewhere, unajua nikimbie mbio za namna gani. Kwamba huyu nikimbie haraka, huyu mwingine huyu anajitekea. Kuna hiyo namna.
Okay. Yaani ulivyoongea ni kwamba ukishakuwa na mtoto zaidi ya mmoja, si ndio? Kwamba natural tu kuna mmoja ambaye hawezi kupata attention sawa kutoka kwa wazazi.
Kutokana na umri pia.
Si ndio? So sasa mzazi inabidi afanyeje ili mtoto asigundue kwamba anapewa sana attention kuliko mwingine?
Sasa
Ili huyu mwingine asipate madhara. Yani how can you do that?
Yaani kama nilivyokuambia kwamba kila mtoto anakuwa na mahitaji ya attention ya aina yake. Sasa wewe inabidi wajue wanao kwamba mwanao huyu, mtoto wangu mimi attention yake anaitaka ya namna hii. Sawa? So inabidi wajue watoto na uzuri huhitaji kukaa darasani kujifunza kuhusu watoto wako. Yaani unavyoishi nao tu unawajua automatically, unaanza kuelewa attention. Sasa wapatie zile attention wanazohitaji, they won't see the difference. Alafu hata watoto wenyewe waga wanapenda kujitegemea. Yaani watoto wengi huwa wanapenda kuonyesha wazazi kwamba I can do this. Umeona? Lakini what they need is for them to see kwamba you cared about it. Whether you went there and helped them or not, but they want to see that you cared about what they asked you or about their challenge at that time or about them being there asking questions. Sasa ukishafanikiwa kuonyesha watoto kwamba you care, of course the level of attention is different, but if they know you care, they won't care.
Kwa kumalizia, kwani kuna
Ili watu wasipate vibaya, if they know you care, they won't care that you care differently.
You care. Okay. So kama sisi ni mapokeo ya vizazi vilivyopita nyuma, ina maana sisi software zetu, si ndio, hazijatengenezwa kuweza kubalance attention, yani kwa sababu matokeo ya mzazi kumpa attention mtoto mmoja tofauti na mwingine ni kwamba pengine labda yule mtoto mwingine ambaye apewe attention labda ana tabia ambazo hazimpendezi mzazi, ambazo in fact Sio kwamba anatakiwa awe na tabia za kumpendeza mzazi wake. In fact mzazi ndo inabidi aweze kuishi ndani ya tabia hizo ambazo hazimpendezi kutoka kwa mtoto wake. Sisi wazazi wa Gen Z kwa mfano, au na nyie millennial, maana ni generation ambazo zinafuatana. Tuna hiyo software strong ambayo ina uwezo wa ku handle madhaifu ya hawa watoto wetu ambayo hatatupelekea kuwatenga kati yao na watoto wengine. Tumeumbwa hivyo ndani yetu. I mean tuna mapokeo.
Nakuelewa swali lako, nakuelewa. Nafikiri software zetu sisi ziko corrupted. Kwa sababu sisi wenyewe tuna matatizo yetu. Especially Gen Zs. Umeona? Gen Zs ni kizazi tofauti sana na vizazi vyetu. Sisi millennials tuko katikati, ni kama tulikuwa kwenye transition ya kifikra kutoka kwa kizazi kilichopita na kwenda kizazi kinachofuata. Yaani sisi hapa ndo tulikuwa ni kama sehemu ya connection. Yaani hapa ndo kuna mambo mengi yamepita hapa ambayo yanabadilisha nini kinatoka huku kinaenda huku. Umeona? Kwa hiyo sisi millennials kwanza, we don't know what we are doing. And that is the fact.
Hamjui nini mnafanya?
Hatujui nini tunafanya.
Kwenye malezi tu au kwenye vitu vyote?
Kwenye almost everything. Even kizazi kilichopita sisi. Ni ngumu sana kusema kwamba this is how I run my life. Kwa sababu you are not alone on this earth. You have people around you. If they affect your being. Do you get what I'm saying? We kuwepo hakuna shield kwamba hautakuwa affected na whatever is around you. So unaposema kwamba we don't know what we're doing, it's because of that. Because you face whatever comes to you at the moment you face it. It's not like you're planning kwamba I'll face that and then I'll solve it this way. It's not like that. And that's how life is. Kwa mfano sisi millennials, software zetu zimekuwa corrupted kwa sababu tuko kwenye kipindi cha katikati ya transition ya kifikra kutoka kwenye kizazi kilichopita kwenda kizazi kinachofuata. Na kuna mambo mengi yameingilia fikra zetu. Mambo ya kiteknolojia ndio yameingia hapa. Wakati wetu sisi tunavyokuwa. Nyinyi mmezaliwa mkikuta tayari kuna kitu kinaitwa internet. Sisi hatukuwa na hiyo internet before. Tumeikuta internet tukiwa tunakuwa. Kwa hiyo kuna misingi ama fikra tulikuwa nazo before na mienendo tulikuwa nayo before ambayo ilikuja kuwa affected na changes in the world. Na sasa Gen Z ni kizazi ambacho kiko totally different ukicompare na vizazi vilivyopita. Lakini Gen Z wanaweza wakapatana na millennials kidogo, kwa sababu millennials angalau tuna sehemu ya Gen Z. Do you understand? Sasa now kuja kwa watoto wetu, watoto wetu wanaweza kuwa even more different than us. Kwa sababu sasa hivi mambo yanabadilika, fikra zinabadilika, dunia zamani miaka 20 iliyopita kilichokuwa kinaonekana ni kibaya duniani, sasa hivi kinaonekana kiko sawa. Mfano mmoja tu, haya mambo ya upinde. Umeona? Tayari inaanza kuonekana kwamba ni sawa tu, ni sawa tu kwenye dunia, lakini miaka 10, 20, 30 iliyopita ni vitu ambavyo vilikuwa vya kujificha. Umeona? So kifikra mambo mengi yanabadilika tena kwa haraka sana. Kwa hiyo hata sisi software zetu kusema eti zinatambua namna gani ya kudili na hawa watoto ni ngumu sana, kwa sababu formula zilizoingizwa kichwani mwetu ni formula kutoka kwenye vizazi tofauti. Kuna formula za wazazi wangu, kuna formula za babu yangu, na kuna formula yangu ambayo nimeipata wakati niko kwenye transition ya kuingia kwenye fikra mpya za kidunia. Ndio maana utakuta watoto wa siku hizi sisi hatuwachapi. Tunasema oh, ukimchapa mtoto unamuonea, lakini sisi wenyewe utoto wetu sisi tumechapwa sana. Umeona?
Unachapa watoto wako?
Mimi nawachapa pia ya.
Wanakula mboko.
Wanakula mboko pale inapotakiwa. Wanakula mboko pale inapotakiwa. Lakini Kizazi chetu sisi na kizazi cha Gen Z ni kizazi ambacho kimebadilika sana. So mi ndio maana nasema sisi tuko corrupted, lakini pia in a good way, kwamba kuna baadhi ya vitu hatuvifuati, lakini kuna misingi mingine tuliichukua tulipotokea huko kwa kizazi kilichopita tunaendeleza. Ndio kwamba mimi kwa mfano mi nachapa watoto wangu pale napoona kwamba wanastahili. Umeona? Lakini kuna watu watasema kwamba kwa nini uchape mtoto, oh, sijui nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna dunia imebadilika na ili uweze kwenda nayo sambamba inabidi uwe tu na open mind kuweza kusikiliza watu, experience zao na kujifunza mambo mapya kila siku ili uweze kujua jinsi ya kudili na kizazi kinachofuata.